Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni neema kubwa leo kukutana timu mzima ya AQ with Youth, isipokuwa Sheikh Ibrahim, yeye kidogo kuna udhuru. Kusema kweli, Sheikh Yusuf, ni kipindi kirefu hatujawahi kukaa, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya shughuli za kiibada, lakini pia project pia zinatupeleka mbio. Tukuona wewe pia uko upande wa pili unaenda mbio na project, na sisi tuko upande huu, na leo tumeafikiwa kukaa, na nina imani tumezungumza mengi hapa tulipokaa, labda waweza ukawadokezea tu watazamaji katika miongoni mwa yale ambayo kwamba tumeweza kuyazungumzia ambao ni mazuri na yako katika pipeline, tutayatekeleza katika muda unaokuja au unaofuata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza kama AQ with Youth twawatakia Ramadhani njema na saum makbul, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufinike na sisi sote kwa rehma zake na baraka za mwezi mtukufu Ramadhani, tuwe ni miongoni mwa wale waliofaidika na vile vile tuwe ni katika wale watakaosamehewa inshallah. Ndugu zangu, kweli kweli AQ with Youth shughuli zake ni nyingi. Mimi binafsi namshukuru sana Sheikh Abu Shuraim na timu nzima, Abdul Qadir, Brother Abed, kwa kazi kubwa mnaoifanya, na Ibrahim al-Mashjari pia kwa shughuli zake na da'wa anayofanya. Nafikiri pengine mimi na yeye tuweza kufanana, manake yuko katika nyanja nyingine na mimi pia niko upande mwingine huku, na nyote mnajua kuwa Ramadhani huwa tuko na program nyingi. Kando program za khairati hizi, kuna na za da'wa pia, kuna mihadhara, kuna durus za kurekodiwa, kuna clips za rekodi kwa social media na mengine mengi. Lakini la msingi hapa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie. AQ with Youth tunataka pia kufanya mambo mengi. Tuna fikra nyingi, lakini fikra zote hizi huwa tunahitaji daam, tunahitaji msaada kutoka kwenu nyinyi watazamaji wapendwa. Yale yote yanayofanywa yanafanywa baada ya kwamba tumepata watu ambao wameweza kushirikiana na sisi. Sio sharti yani wewe uwe katika ile kazi yenyewe, lakini unaweza kuwa kwa mchango wako, labda wewe umechangia na sisi wengine tutafanya kazi. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyogawa haya majukumu. Haiwezekani mtu mmoja aweze kufanya kazi zote, lakini labda huyu yuwafanya kupitia akili Mungu aliyompa, na mwingine yuwafanya kupitia nguvu zake binafsi, na mwingine yuwafanya kupitia mali aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli twatamani kufanya mambo mengi sisi, mambo mengi sana, lakini hatuna daam. Lakini tu ningeomba ndugu zangu, wale mnaoleta vyakula labda mutaka AQ with Youth kuwafikishia watu fulani, au mnaotoa pesa zenu kutaka kwenda kuchimbiwa visima, au labda mmetumana pesa watu wakanunue vyakula, au jambo lolote ambalo wewe wahisi kwamba wataka AQ ikusaidie kwa njia moja au nyingine, au hata kwenye matangazo, mimi ningeomba msione uzito kusaidia AQ with Youth, kwa sababu mimi na Abu Shuraim na mwenzangu Abdul Qadir tushapokea amana zenu. Twenda mathalan huko Gariseni kwenda kuwachimbia kisima, lakini mujue kwenda Gariseni ni gharama. Gharama ya sisi wenyewe kutafuta gari kwenda paka kule, petroli ni gharama. Ikiwa si Ramadhani watu wataka kula kule, mshanifahamu. Gharama kama hizi tuzitoe wapi sisi baada ya kuwa tumejitolea? Ni haki kisha hizo gharama zote tutie mikononi mwetu, tutoe tena na pesa wakati sisi wenyewe tutafuta. Kwa hivyo mkiambiwa kwamba kuna gharama fulani, msione ya kwamba sasa hawa wataka kuzila hizi pesa. Si kuzila pesa, ni kutaka ile kazi uliotupa sisi tuweze kuifanya kwa njia ambayo haitokuwa sisi tumejikalifisha, kwa sababu ile pesa tukikaa nayo sisi zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, hujapata video wewe utaanza kulalamika kisha kusema nimepeana pesa na sijaona video. Kumbe watu wameketi hapa waenda mbio kutafuta gharama za kuweza kukufanyia kazi uliyoitoa wewe. Mimi ningeomba kwa roho safi tushirikianeni. Mambo mengine sio lazima sisi tuwaambie. Nyinyi wenyewe bana, kusudieni kutoa baadhi ya misaada, mseme bana hii ni ya ofisi ya AQ with Youth. Nyinyi wenyewe bila sisi kuambia, kusudieni kutoa baadhi ya misaada, mseme bana hii ni ya ofisi ya AQ with Youth. Msifikirie AQ ni shirika kubwa limeandika watu kazi likiwalipa mishahara. Ni watu fulani, afrad, mimi, Abu Shuraim, Abdul Qadir, Abed, Ibrahim, tumejitolea.
Hatulipwi hapa sisi kabisa, wala hakuna mashruu yoyote ambao ina dakhli ya AQ with Youth. Lakini yasikitisha kuona kuna baadhi ya watu wataka kheri, lakini wataka kututumia kwa njia nyingine. Yani sisi tuwafanyie kheri, kisha sisi tujikalifishe. Sisi kuambiwa kwamba twala hilo tushalimezea macho sisi, hata hatujali. Watu watuambie mwala nyinyi mna pesa, wallahi alazim hatujali, zungumzeni. Lakini tuwaambia ndugu zangu wale ambao wataka kutusaidia, basi pale mnapoambiwa kwamba kuna pesa fulani zahitajika, labda ni gharama, msione uzito, msione uzito, na mtakosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kuisha sote tutapata ajira, sisi wenye kutumikia, nyinyi wenye kutoa. Mwenyezi Mungu atatukubalia na itakuwa sote tumefanya kheri. Na kheri kwa pamoja ni amri Mungu ametutaka sisi tusaidiane. Wataawanu, Mwenyezi Mungu asema wataawanu, saidianeni ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya kheri. Kwa hivyo ikiwa mtaweza kuwa na sisi, basi tutakaoyafanya ni mengi. Tumeona dalili ya kwamba twaweza kufanya mambo mengi sana. Ama fikra tuko nazo nyingi sana, hata huu si wakati wa kueleza tuko na lipi na lipi, lakini ikiwa mtu kweli ataka kuja kukaa na sisi tumueleze zile fikra tulizo nazo, basi sisi tuna fikra ya kuweza kusaidia hata nusu ya watu wa Mombasa, kama vile serikali inavyosaidia. Tunazo hizo fikra pia, lakini mpaka tupate watu watakao kuja kukaa na sisi wako tayari kusaidiana na sisi. Inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu. Narudia tena kuwashukuru Sheikh Abu Shuraim na timu yake AQ with Youth kwa jumla kwa sababu ya kazi kubwa wanaoifanya, na namuomba Abu Shuraim usichoke Sheikh.
Inshallah.
Usichoke bwana, mimi najua kweli yamekulemea, mambo ni mengi. Lakini nikikuona uko uwanjani kule mimi naona AQ ina uhai. Kwa hivyo wewe endelea na Mwenyezi Mungu atakujaza kheri. Sisi hatuna cha kukulipa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.